Press, the press, where do you want us to address you from?
To change direction tafadhali.
Wapi mama?
Songe huko.
Where's the other counsel? Mama kuja pande ile.
Okay.
Mama iko wapi?
We were requesting if you can do the interview from the other side.
Mama iko wapi?
Ndio huyu hapa nyuma.
Wewe ni Bwana wa mabwana, ninasema hakuna kama wewe.
Inua wote,
Hakuna kama wewe, Hakuna.
wewe ni Mungu.
Na kwa hivyo leo umeshuhudia ya kwamba hata serikali yenyewe imesema ya kwamba hawana ushahidi, na nashukuru sana pia mwenzangu senior advocate Mr. Wajackoyah kuja kutoka Nairobi kuja kujiunga na mimi hapa ili kuendelea kutetea maslahi ya Mr. Eliud.
Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo, maana Mungu ni mwema. Wakati jina ni Mwalimu Yesu wa Tongaren, nayo ni kazi yake Baba Mungu, nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu, na ninashukuru Mungu jinsi Mungu ametenda siku ya leo, maana siku ya Jumatano iliyopita niliitwa na county commandant na tukaongea na yeye, akanioji na akasema ya kwamba cha kuona na kosa lolote, kisha akasema urudi tena siku ya Alhamisi. Na niliporudi hiyo siku ya Alhamisi na hatukuongea na nikaletwa huku, na siku ya leo nataka kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda, maana nilipoulizwa na wanahabari tukiwa kwa afisi ya county commander, nalisema hakimu wangu ni jua na mwezi. Hata leo asubuhi nimeulizwa na wanahabari nikasema nashukuru Mungu kuweka upinde mkononi mwangu wa rangi saba, na nashukuru wakili ambaye jina Wamalwa Simiyu, na nashukuru mheshimiwa wakili mkuu Wajackoyah jinsi ametoka pia kule Nairobi kuja kunishughulikia. Nimeona hakika jua na mwezi, kazi ya Mungu imetendeka. Na pia nashukuru mheshimiwa Wajackoyah, tumeongea na Eugene Wamalwa, pia amesema amesimama pamoja nami na wanahabari ambao mmekuja nyumbani kwangu. Kwangu hata sina baiskeli pekee. Nyinyi wote ambao mnaingia kwangu mnajua hilo. Hata hiyo kanisa nimetumia tu lime ya white ili isilete sura mbaya, lakini ni ya matope. Nyumba pia si permanent, nimefloor tu sitting. Wale wakuu ambao nilienda nao Jumamosi nikatembea nao kwa nyumba, hata nikashukuru Jumamosi na kuanga na ni Sabbath day. Nilishukuru hata waliweza kuchukua picha ya sadaka wakahesabu wenyewe, wakaona sadaka ni shilingi 250 na nyanya ndani sita na vitunguu vinne. Sasa mali yangu huenda ni nywele na ndefu na nyota ambazo Mungu ameweka nafsini mwangu, na nikasema hivi, kuna somo katika kitabu cha Sira 32 mstari wa 14 inasema ya kwamba amchaye Bwana hukubali kukosolewa naye. Na
Mimi majina yangu ni Nabii Benjamini, miongoni mwa nyota 12 uzao wake Nabii Yakobo. Mimi ni mama niliyebarikiwa na Baba Mungu, kwa maana mimi ndiye mke wa Yesu wa Tongareni. Na kwanza kabisa ningependa kushukuru Baba Mungu, kwa maana Mungu ni wa ajabu na matendo yake haionekani hivi hivi. Tena Mungu huwezi muona na macho, lakini Mungu anapitia katika chombo jinsi ameweza kupitia leo hii kwa mheshimiwa wetu Wajackoyah. Namuoneanga kwa runinga tu, lakini kwangu leo ni miujiza kwa Baba Mungu. Yesu kupatikana hapa Bungoma hapa, labda ilikuwa ni miujiza mimi niione na macho yangu hii. Na nimefurahia sana, nashukuru mheshimiwa Wajackoyah jinsi umenishika mkono unanipeleka nyumbani. Nimetembea hii barabara mpaka saa hata imenijua tu huyu ni Nabii Benjamin kwa ajili ya kuingia Bungoma usiku na mchana.
Nikiangalia Yesu penye yako. Tena nashukuru waheshimiwa wote ambao mmeweza kuwa upande wangu na kunisaidia katika hiki kilio, kwa maana Mungu mwenyewe alisema tupepeaneni misalaba. Ukiona mwenzako ako kwa shida usicheke, kwa maana hujui wewe nini nitakupata kesho. Na tena nashukuru wote ambao mmeingia mahali hapa kwa ajili ya kumtazama Yesu. Yote ni kazi yake Baba Mungu, lakini ombi langu, Yesu ameweza kuwaambia wasiwasi, ameweka wasi, yeye hana pesa na hana mali, mali yake ni ndefu mna.
First of all, I have to thank the lawyer, Mr. Wamalwa Edwin, for having been very courageous, to take charge of a poor man of God who is preaching. Article 24 of the Constitution, Article 34, 20, 32 of the Constitution on freedom of religion, and also Article 49, the right of the accused, are purely implemented in the Constitution. But when we see political interference with men of God, religious leaders, who are allowed by the Constitution,